Kuna vitu vitaachia, kuna vitu vitaachia. Hapa kuna watumishi wa Mungu wamekanyaga kwenye huu uwanja leo. Wewe ambaye una shida, watakapoanza kuombea watu, usiogope, songa mbele. Watakuwa naweka mikono moja moja, mtashangaa vifungo vilivyowafunga, kila aina ya minyororo, kila aina ya kamba za kichawi, kila aina ya roho za umaskini zitaondoka. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha katibu wetu wa Makombora.
Hapa katika kanisa hili la GMC. Na usiku wa Makombora tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwenyekiti wetu. Ametuelezea vizuri kwamba sisi ni silaha katika mikono ya Bwana. Mungu anaongea mahali anasema kwamba wewe ni rungu langu. Mahali kwingine anaelezea jinsi ambavyo sisi ni vyombo katika mikono yake. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tikise jirani yako asioa silaha, kwa sababu ukilala bila neno la Mungu basi utakuwa unaomba bila imani, na imani huwa inajengwa katika neno la Mungu, na bila imani maombi huwa hayakamiliki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ni silaha, wewe ni rungu la Bwana. Kwa hiyo hatuna lugha ya kubembeleza. Kwa hiyo maombi yetu sio yale ya kubembeleza, ni maombi yaliyokaa katika staili ya kulipuka, yaliyokaa katika staili ya kuachilia na kupigana vita kweli kweli. Sasa vita vyetu, nilisema siku ile wakati nilipokuwa hapa kwamba vita vyetu sio juu ya damu na nyama, lakini ukweli ni kwamba tuko vitani. Na usiku wa leo nataka uelewe tena ya kwamba tuko vitani. Sasa sikiliza habari hii. Biblia inasema kwamba, na nataka nikuelekeze kwamba mambo gani tunayokwenda kupingana nayo, mambo gani tunayokwenda kupambana nayo, mambo gani tunayokwenda kusimama kinyume nayo. Sasa Nebukadneza alisimamisha sanamu. Maana ya sanamu ile, tunapoendelea kusoma kule chini, tunagundua kwamba ile sanamu ilikuwa ni Mungu katika ile nchi, ilikuwa ni Mungu katikati ya taifa lile, Mungu ambaye ameinuliwa na mwanadamu. Wanadamu wameimuinua Mungu wao. Nebukadneza ametengeneza sanamu. Ile sanamu akaipachika jina kuwa ni Mungu, na akataka kuipa nguvu, akataka kujenga imani juu ya watu kwa habari ya yule Mungu au kwa habari ya ile Mungu, kwamba watu waiabudu ile sanamu ambayo yeye alikuwa anaita kuwa ni Mungu. Sasa kwa sababu yeye ni mamlaka, na akaita cabinet, akaita kamati ya serikali yake kama walivyotajwa. Ingekuwa ni Tanzania, wangewataja wale wote ambao sisi tunajua ndio wakuu wa nchi, kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka ngazi ya taifa. Watu wale wote waliitwa na wakapewa amri na kiongozi mkuu wa kitaifa, na ikapitishwa, ikabarikiwa, na kila mmoja alitakiwa kukubali ya kwamba ile sanamu ndiyo Mungu. Sasa mimi sijui madhara ambayo yanatokea pale ambapo Mungu mwingine asiyekuwa Mungu wa mbinguni anapoanza kuabudiwa na wanadamu waliotengenezwa ama walioumbwa na Mungu aliye hai, madhara yanayoweza kutokea. Sasa wale hawakujali madhara yanayoweza kutokea, lakini walikuwepo watu ambao wanajua kwamba swala la kuongozwa na Mungu mwingine asiyekuwa Mungu aliye hai, asiyekuwa Mungu wa haki, asiyekuwa Mungu wa kweli, ni swala la hasara, kwa sababu kwanza Hiyo miungu inayotumikiwa ni miungu isiyokuwa na uwezo wa kumwokoa mtu anapokuwa na tatizo, anapokuwa na shida ya maisha yake. Akienda kutafuta suluhisho, ile miungu ina limitation, ile miungu ina mahali pa kukomea. Hata kama ingekuwa inaweza kufanya kazi, kwa sababu zama zetu za leo kumekwepo na maendeleo. Tunaona watu wanatengeneza robot. Robot ni mfano wa sanamu, lakini tunashukuru kwamba hawajatengenezwa kwa ajili ya kuabudiwa, na kama ingekuwa hivyo bado tungesema kwamba haiwezekani. Sasa lakini robot yametengenezwa maalum kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwanadamu katika majukumu mbalimbali. Na naogopa kwamba tusiweze kufika wakati ambapo mwanadamu, kwa sababu leo wanadamu akili zao zimebadilika, kwamba tukafika wakati ikatengenezwa mazingira kama hayo Tanzania, na Mungu apishe mbali, najua haitakuwa, lakini robot anaweza kufanya vitu, ana akili fulani ya kikompyuta, lakini pamoja na hayo hata robot anakuwa akifika wakati hawezi kutekeleza mambo fulani kwa sababu ya jinsi alivyoumbwa. Sasa hata ile miungu kama ingekuwa kwamba inaweza kufanya jambo angalau kidogo, lakini haiwezi ikatosheleza hitaji la mwanadamu. Haleluya!
Tunaposema mambo ya zamani, kanisa lina mambo ya zamani, lakini tunaposema pia mambo ya zamani inategemea wewe una muda gani kwenye wokovu. Mtu aliyeokoka mwaka huo mwaka jana haelewi mambo ya zamani kitu gani. Aliyeokoka miaka 5 iliyopita haelewi mambo ya zamani kitu gani. Aliyeokoka miaka 10 iliyopita haelewi mambo ya zamani kitu gani, labda kwa kusikia au kwa kuambiwa na watu. Lakini kwa sababu hapa ninafanya tu ufunguzi, sitakueleza mambo ya zamani yako ni ya namna gani, lakini elewa tu kwamba kuna mambo ya zamani yaliyoleta tija kwa kanisa, na sasa hivi kanisa limeacha. Lazima tuanze kuyatafuta. Tutawauliza watu wa zamani, watu wa zamani walifanyaje, waliombaje, walikeshaje, walitoaje, walihubirishe, walijengaje makanisa, kwaya zao ziliendeshwaje? Tunapouliza watatuambia, wakituambia tunaanza kuirudia ya mikakati yao, halafu tunaweka mikakati mipya inayoendana na majira tulionayo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mambo mapya ni yale yanayosababisha mapinduzi katika ulimwengu wa roho wa kizazi chetu. Lazima tuanzishe mambo mapya yakutana mambo ya zamani, lakini hayo mambo mapya yalete mapinduzi. Tunaleta mapinduzi kwenye huduma zetu, mapinduzi kwenye ibada zetu, mapinduzi kwenye maombi yetu. Hatuwezi kuomba vile tulivyoomba jana. Tunataka tuanze kuomba kwa namna tofauti. Hatuwezi kuwa na ibada kama za jana, tuanze kuwa na ibada za tofauti. Nimewaambia kila mahali nilipozungumza, ni lazima tuache mapokeo, tuache utamaduni, tuache taratibu, tuache ratiba. Tukiwa kwenye ibada, Yesu mwenye kanisa apewe nafasi. Haleluya! Nimeenda kwenye kanisa moja, moyo wangu umehuzunika sana. Nimefika madhabahuni kama hivi, nikakuta kuna karatasi kubwa ya A4 imefanyiwa lamination, halafu imeandikwa ratiba ya ibada, kwamba ibada saa 1 dakika 6 mpaka dakika 10 ni kwaya. Alafu ameandika saa 1 dakika 10 mpaka 15 sadaka. Alafu ameandika dakika 15 hadi 20 shuhuda. Alafu ameandika 20 mpaka 40 neno. Alafu ameandika 40 mpaka 45 maombezi. Nikasema hapa kuna kanisa. Walimu huwa anafundisha fizikia, anafundisha historia, anafundisha jiografia. Akifundisha baada ya miaka 5 mpaka 10 Anakariri kwa kiwango ambacho anaweza kuingia darasani bila kitabu akafundisha na wanafunzi wakamwita mchawi wa fizikia, lakini sio daktari. Daktari kila anapotoka nyumbani hajui atakutana na kesi gani kwenye chumba chake. Anaweza kukutana na wagonjwa waliopata ajali, anaweza kukutana na wanawake wajawazito, anaweza kukutana na watu wenye matatizo ya misuli, hajui atakutana nini. Tunapokuja kwenye ibada, wapendwa, lazima tuache tamaduni, tuache taratibu, tumwachie Roho Mtakatifu na Yesu mwenye kanisa. Haleluya! Na hao walioandika dakika 10 za maombezi ndio wale wanapoanza kuombea mapepo wanasema muda umeisha, watoeni wenye mapepo, tutaombea wiki ijayo. Hatuwezi kufika kama tunaenda namna hii. Inaanza kuwa na mashaka sana ya kwamba hapa kuna watu wanachakachua harakati zetu za uamsho. Mimi natamani ibada tu iandikwe, itaanza saa 1 mpaka saa 3. Hapo katikati lolote linaweza kutokea, na tuko tayari. Sasa tumekuwa na wastaarabu wengi sana na yanatusumbua. Sasa baada ya hapo, naomba nikupe dalili chache 5 za uamsho.
Amina.
Dalili ya uamsho namba 1 ni kuumbika kwa shauku kali inayotokana na kuchoshwa na mambo yanayoendelea. Kuumbika kwa shauku kali. Shauku kali inaumbika inayotokana na kuchoshwa na mambo yanayoendelea. Ninaenda kukutana na watu wa namna gani? Haleluya! Tendo hili linaonyesha shauku ndani ya watu. Kuna shauku ambayo imeingia ndani ya mioyo ya wachungaji waliotoka kaskazini, waliotoka kusini, na wengine wasio wa dhehebu hili tunaona leo wakijiunga. Na mimi nimetabiri wataongezeka tena, wataongezeka tena. Haleluya!
Pa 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 rekanteke pa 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 rekanteke pa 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 rekanteke pa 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 rekanteke pa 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 rekanteke pa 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 rekanteke pa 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 rekanteke pa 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 rekanteke pa pa pa
Inua moto na radi, inua moto na radi katika jina la Yesu. Tunasafisha anga letu, tunasafisha anga hili, tunasafisha anga hili la Bwana, anga hili la Bwana, anga hili la Bwana. Hawataki kazi zetu, hawataki mambo yetu, hawataki tusimame katika wokovu, wanataka tuwatuweze, wanataka watuondoe, wanataka watung'oe. Hatung'oki, tunawang'oa. Mwanza hii Bwana ametupa, Mungu ametuweka, tumepewa jina hilo, tumepewa jina, jina la Yesu, jina la Yesu, litaje, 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 likitajwa wanakimbia, likitajwa wanapepesuka, likitajwa wanaona kichefuchefu. Achilia jina, achilia jina, achilia jina, achilia jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
rekanteke pa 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 rekanteke pa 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 rekanteke pa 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 rekanteke.
Mashariki jina la Yesu, kaskazini jina la Yesu, kusini jina la Yesu, magharibi yote damu ya Yesu inatembea.